Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unasali una
Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa alihi wa ashabihi alladhina ittaba'uhu waqtadaw bihi qawlan wa fi'lan wa 'adlan wa ihsana. Amma ba'du, amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wake Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, as-siyamu, funga. Hadha unwanuna, hii insha Allah ndiyo itakayokuwa unwani yetu na darsina al-yawm, pamoja na darsa yetu siku ya leo. Nini? As-siyamu, funga. As-siyamu fi lughati was-siyamu fi shar'i. Leo insha Allah tutazungumzia neno funga maana yake kilugha, na leo tutazungumzia neno funga maana yake kisharia. Ma huwa siyamu fi lughati wa ma huwa siyamu fi shar'i. Kabla kwenda mbele, tujiulize suala kwanza, ni nini hiyo neno siyamu maana yake kilugha, wa ma huwa siyamu fi shar'i, na ni nini hili neno siyamu ki maana yake kisharia. Asiyamu fi lughati, neno siyamu kilugha, al-imsaku ani shay'i, ni kule kujizuilia mtu na kitu chochote. Al-imsaku ani shay'i, to abstain from anything, ni kujizuilia mtu kutokana na kitu chochote. Qala Abu Ubaida, amesema Abu Ubaida, kullu mumsikin an ta'amin, kila mwenye kujizuilia na chakula, akasema mimi leo sili, taka na njaa, taka hivi hivi na njaa mimi, basi huyu anahesabika ni kwamba kajizuilia, ni mfungaji. Au kalamin, au kila mwenye kujizuilia na maneno, kuzungumza, akasema mimi leo sizungumzi, nitakaa hivi hivi kibubububu, basi huyu naye vile vile kilugha, lakini sio kisharia, huyo mtu atakuwa amejizuilia, ni mfungaji. Au sairin, au kila mwenye kujizuilia na mwendo, akasema mimi leo sendi pahala popote, nitakaa hapa hapa, kilugha, basi huyo mtu itakuwa ni mfungaji. Fahuwa saimun, basi huyo ni mfungaji. Qala shairu, amesema mshairi, khailun siyamun, kuna farasi wamefungwa makamba barabara hawafurukuti. Wa khailun ghairu saimatin tahta alajaji, na kuna farasi wengine hawakufungwa, wameachiliwa ovyo ovyo, wanakwenda huku wanakwenda huku, wanatimua vumbi, wako tahta alajaji, chini ya vumbi au under the dust, wanatimua vumbi zogo moja kwa moja. Wa ukhra ta'ala kullu jama, na kuna wengine farasi wale wenyewe wamewakamata na kuwavuta na kuwadhibiti zile lijamu. Lijamu wengine wanasema lijamu au shemere au khatamu, ile kamba kufungiwa mnyama. Kuna kamba ile anafungiwa labda ng'ombe au punda ya kuweza kumcontrol, yani kumdhibiti. Unapotaka kupinda upande wa kulia, basi unaikiusha kama ni ng'ombe kwenye nundu yake ile kwa upande wa kulia, kisha unamvuta kidogo kidogo hivi, basi utakuta ng'ombe huyo tayari anapinda. Na ukitaka kwenda upande wa kushoto, basi unaikiusha kwenye nundu yake ile, akisha unamvuta vuta kidogo hivi, basi unakuta. Na ukitaka kumsimamisha, naona yenyewe kama ana hapa katikati hapa, kama kile kichwa anamnyanyua juu hivi, ndo anamsimamisha. Na kuna maneno anamwambia pale kama shi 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 shi, au wana maneno yenyewe anajua wenyewe anamwambia. Kwa hiyo mpaka hapa tulipofika tumepata kuona ya kwamba neno siyamu kilugha ni kujizuilia mtu na kitu chochote. Tuyamalize haya maelezo yote mpaka mwisho, Kisha baadaye tutarejea kwa ajili ya pahala ambapo kunahitajika kuweka hadithi, tutaweka hadithi. Pahala ambapo kunahitajika kuweka aya, tutaweka aya. Kwanza tuangalie bila kuweka hadithi, bila kuweka aya, tuangalie maelezo yote namna gani anavyosema. Wa fi shar'i, na kisharia, maana ya neno siyamu, imsaku makhsus, ni kujizuilia makhsus maalumu kunajulikana. Wa huwa al-imsaku anil akli, nako ni kujizuilia mtu kutokana na chakula, akahajala chakula mtu, washurbi, na kunywa kinywaji, waljimai, na kufanya tendo la sexual intercourse au tendo la sexual relation, yani tendo la jimai, kumwendea mtu mkewe, kujizuilia na hayo. Wa ghairihima, na kujizuilia na mengineyo sio kwa hayo mawili. Mimma warada bihi shar'u, miongoni mwa yale iliyokuja nayo sharia. Yani sharia kuna mambo imekuja nayo au imeyaleta mambo. Fi nahari, wakati gani wa kujizuilia mambo hayo? Ni wakati wa mchana. Fi nahari ni wakati wa mchana. Ala alwajhi almashru'u, kwa namna iliyowekewa sharia maalumu. Wayatba'u dhalika alimsaku, na hufuatana na kujizuilia huku, anil laghwi, kutokana mtu na kufanya mambo ya kipuuzi au mambo ya kipumbavu. Asijakadhani mtu kwamba kufunga ni kujizuilia na mambo matatu tu, labda kujizuilia na kula na kunywa na kutenda jimai tu. Hapana, kuna mengine. Uyatba'u dhalika al-imsaku, na kunafuatana kujizuilia huko, anil laghwi, kutokana mtu kufanya na mambo ya kipuuzi, kufanya mambo ya kipuuzi, mambo ambayo yako wrong, hayako sawa, mambo ya mistake mistake mtu ajizuilie nayo, mambo ya makosa makosa, mambo ambayo ni ineffective, ajizuilie nayo mtu. Warafathi, vile vile na kujizuilia na maneno machafu mtu. Wa ghairihima, na mengineyo yasiokuwa maili hayo mtu ajizuilie. Kama nini? Min kalami almuharram, kama maneno yaliyoharamishwa. Walmakruhi, na maneno yaliyokirihishwa, yani yaliyochukizwa maneno ajizuilie nayo vile vile. Liwurudi la hadith, kwa kuja hadithi mbalimbali za Mtume, binnahi anha, kwa kuja kuyakataza mambo hayo, fi saumi, katika funga, ziyadatan, na vile vile imekuja ziada, ala ghairihi, kwa yasiyokuwa hayo au kwa usiokuwa wakati huo. Hata kama mtu uko nje ya funga, vile vile ajizuilie na mambo hayo. Fi waqtin makhsus, katika wakati makhsusi, bishuruti makhsusa, kwa sharti maalumu ambazo ni makhsus, ni maalum. Anasema tufasiluha alahadith, mambo hayo yatakuja yatapambanuliwa na hadithi mbalimbali za Mtume alatia, ambazo zitakuja baadaye. Kama tulivyosema, kwanza tunayasoma tu maelezo, kisha baadaye pahala panapohitaji hadithi tutaweka hadithi, na pahala panapohitaji aya tutaweka aya inshallah. Wa kana mabda'u fardhihi, wa kana mabda'u fardhihi, na ilikuwa mwanzo wa kufaridhishwa kwake hii funga ilikuwa ni wakati gani? Fi sanati thaniyati min alhijrati, katika mwaka wa pili wa hijra, yani masahaba na Mtume kuhama pale Maka kwenda Madina. Basi ile kuingia Madina wakakaa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili ikafaradhishwa funga. Haya maneno yameishia hapa. Sasa tuyatizame, tuweke na aya na hadithi kidogo panapohitajika. Tumeanza kusema asiyamu fi lughati, neno funga maana yake kilugha, al-imsaku min ash-shay'i, ni kujizuilia mtu na kitu chochote. Qala Abu Ubaida, tukasema amesema Abu Ubaida, kullu mumsikin, kila mwenye kujizuilia, an taamin, kuanzia na chakula, akasema mimi leo sili, au kalamin, au maneno, au sairin, au mwendo, fahuwa saimun, basi mtu huyu atakuwa amefunga, amejizuilia, amefunga mtu huyu. Hii neno au kalamin, au kujizuilia mtu na maneno au mazungumzo, akasema mimi leo sizungumzi, nitakaa kibubububu tu mimi leo, Hii mfano wake unaonekana hata katika Qur'ani, upo mfano wake. Pahala gani? Pale pahala ilipotoka sauti chini ya Mama Maryam. Anasemekana sauti ilitoka chini, haikutoka juu. Na aliyesema sauti ile kumwambia Mama Maryam ni mtoto yule Isa mwenyewe mdogo au Jibril, au Jibril, wanasema hivyo. Lakini sauti ilitoka chini ikamwambia Mama Maryam, fa imma tarayinna min albashari ahadan, na kama utamuona yoyote yule mtu yoyote, kwa maana yoyote, akiwa mwanamume akiwa mwanamke, akiwa mdogo akiwa mkubwa, ukamuona kakuuliza wewe kuhusiana na mtoto huyu, umempata pata vipi mtoto huyu na hujaolewa? Faquli, basi wewe sema Maryamu, inni nadhartu lirrahmani sauman, hakika mimi nimeweka nadhiri kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, sauman, ya kujizuilia na kuzungumza au kufunga, kujizuilia, kama tulivyoona juu huku ya kwamba kullu mumsikin, kila mwenye kujizuilia, an taamin, kuanzia kutoka na chakula, au kalamin, au maneno, mazungumzo, akasema mimi leo sizungumzi. Lakini hii ni kilugha, si kisharia, hii kilugha. Au kalamin, au mtu akajizuilia na mazungumzo asizungumze, au sairin, au mwendo, akasema mimi leo sendi, fahuwa saimun, tumeona hukujua kwamba huyu ni mfungaji. Kwa hiyo hapa Mama Maryam anajizuilia na kuzungumza, anasema faquli, basi sema we Maryam, inni, hakika mimi, nadhartu, nimeweka nadhiri, lirrahmani, kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, sauman, ya kujizuilia leo, ya kufunga. Kufunga nafunga kitu gani? Falan ukallima alyawma insiya, kamwe sitazungumza mimi leo na mtu, sitazungumza na mtu mimi leo. Maneno hayo anayasema Mama Maryam baada ya kulalamika sana nyuma huko wakati anajifungua. Alipokuwa akijifungua kwa chini ya kigogo cha mtende pale, anajifungua Nabii Isa yule, basi analalamika, anasema ya laitani, laiti mimi mitu qabla hadha, bora ningelikuwa nimekufa mimi, kabla hadha, kabla ya haya yasingenikuta mihaya, wa kuntu nasyan mansia, na ningelikuwa mimi nimesahauliwa kabisa, ningelikuwa nimekufa mimi, angenijua nani mimi, angenikumbuka nani mimi? Fanadaha min tahtiha, basi tukamnadia sisi kutokea chini yake. Mwenyezi Mungu anasema sauti ilitoka chini. Then the baby Isa, kisha kile kitoto Kiisa ambacho wazungu wanamuita Jesus au Jibril, ambaye wazungu wanamuita Gabriel, cried to her, mmoja katika hawa, imma ni hichi kitoto au ni Jibril, ndo alizungumza pale na mama Maryam. Allah tahzani, sauti inatoka chini inamwambia ya kwamba usihuzunike. Qad ja'ala rabbuki tahtaki saria, kwa hakika ameweka Mola wako chini yako saria, ameweka water stream, yani kijito cha maji. Maana mzazi akijifungua basi apate maji, apate chakula, vyakula bora apate, na hataki kuhangaika labda akatafute pahala pambali, hapana. Basi usihangaike hapo hapo, inatakiwa kama kuna watu basi ndio wanamhangaikia, asihangaike yeye mzazi. Kwa hiyo hapo hapo ulipo, sende kuhangaika mbali, hapo hapo chini tumekuwekea kijito cha maji. Wahuzi ilaiki bijidhi nakhlati, na hapo hapo ulipo jitikisie kigogo cha mtende wewe, ya alimradi ionekane tu ile kufanya jitihada, manake uwezo upo kwa kupotishia tende, lakini ionekane kwamba umefanya kazi ile, umejitahidi. Manake kama kule nani mama yake Ismail, mama Hajar alipokuwa Ismaili kapata nini? Kapata na kiu, anataka maji, maji hamna, anahangaika mama Hajar, anakwenda huku mara anakwenda huku, mara anakwenda huku, maji akatoka baadaye, ionekane maana kile jitihada kama mfanya kazi. Usikae tu pahala, ionekane pahala ufanye kazi, manake ufanye kazi, kisha baadaye Mwenyezi Mungu ndo akupe. Basi hapo hapo ulipo Mwenyezi Mungu si kama hana uwezo wa kukuputishia nini zile tende, hapana. Tikisa kigogo cha mtende, onekane kwamba umefanya kazi na si kwa nguvu sana. Wahuzi ilaiki bijidhi nakhlati, najitikisie wewe kigogo cha mtende. Tusakitu alaiki rutaban jania, ili kikupuputishie au kikudondoshee au kikuongoshie rutaban jania, tende ambayo ni safi na mbivu. Fakuli washrabi, basi kula we tende hiyo, washrabi, na kunywa maji hayo, waqarri aina, na litulie jicho lako, yani poa moyo wako. So eat and drink and be glad. Kwa hiyo kula tende hizo na kunywa maji hayo na uwe na furaha, furahi, kuwa mwenye furaha. Fa imma, ndo hapo alipokuja kuambiwa, tunamalizia, fa imma tarayinna min albashari ahadan, na kama utamuona mtu yeyote akakuuliza wewe kuhusiana na mtoto huyu umempata vipi, faquli, basi wewe utasema au sema, inni nadhartu lirrahmani sauman, hakika mimi nimeweka nadhiri kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, sauman, ya kufunga leo au kujizuilia. Falan ukallima alyawma insiya, basi tazungumza mimi leo kamwe na binadamu. Kweli bwana, hatujakusudia kutoa kisa hichi cha Nabii Isa na mama yake Mariam, lakini imebidi tuingie hapo. Basi kweli bwana, akaenda naye kitoto kule, akaenda nacho kakibeba, na kweli bwana, watu wakaanza kumsakama kwa masala, inakuwaje mama Mariam, hakuwa baba yako wewe muhuni, hakuwa mama yako mzinifu, malaya, muhuni, muhasharati, inakuwaje umetia kitoto mwari mno hapo ulipo na hivi na hivi, mwari mno ulipo hapo na hivi. Basi pale bwana mama Mariam akawa anakiashiria kile kitoto, wanamwambia vipi tutakiashiria kitoto hichi, unatia aibu sisi, unatufedhehesha namna kama hii, tutaziweka wapi sisi nyuso zetu, tutaangalia vipi watu sisi, tutazungumza vipi na watu sisi, unatuaibisha namna kama hii. Mama Mariam kila akiambiwa anakiashiria kitoto kile, wanamwambia namna gani tutazungumza vipi na kitoto sisi wakati kidogo bado, kitoto kidogo namna hiyo atakuzungumza bado. We kilipokuja kupata nafasi hicho kitoto, Allahu Akbar, utazani kitoto kimefungwa bomba, watu wote wanaisikia sauti pale, au utazani kitoto kimefungwa amplifier au kimefungwa equalizer, namna maneno alivyojichuja anatoka, mimi ni mja Mwenyezi Mungu, msimtuhumu bure mwana mama yangu, mama yangu hana makosa, msimtuhumu bure, hana makosa, msimlaumu, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu akitaka kumleta mja huangalii, anamleta vyovyote anavyotaka mwenyewe, ikiwa kwa udongo, ikiwa kwa kangriti, ikiwa kwa majani, ikiwa ana baba, ikiwa hana mama, namna kama hiyo. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye zaidi. Tutakuja kuangalia sasa wa fi shar'i, na katika sharia nini maana ya neno siyam. Subhanakallahumma bihamdika allahumma ighfir.